Kiongozi wa madaktari 9 bingwa wa magonjwa ya watoto kutoka Chuo Kikuu cha Alexandria cha nchini Misri, Profesa Saba Wahid, alisema hayo akiongoza timu ya madaktari hao walipofika ofisini kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, kwa mazungumzo.
As a professor of pediatric surgery in the University of Alexandria,
Profesa Saba Wahid amesema vyuo vikuu mbalimbali nchini Misri kikiwemo kile cha Alexandria vimekuwa na mpango maalum wa kuandaa wasomi wa nchi hiyo kutoa huduma za kitaalamu nje ya mipaka ya Misri, wakilenga zaidi mataifa ya Afrika.
we are coming and continue to
Kiongozi huyo wa madaktari 9 bingwa wa magonjwa ya watoto kutoka Chuo Kikuu cha Alexandria nchini Misri alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba nia ya kutaka kuanzisha ujenzi wa hospitali ya watoto Zanzibar ni mwendelezo wa fikra za mpango huo. Akitoa shukrani zake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema Misri kupitia vyuo vikuu vyake iko makini katika kuona sekta ya afya visiwani Zanzibar inaendelea kuimarika zaidi. Balozi Seif alishukuru nchi hiyo kutokana na mfumo wake wa kuiunga mkono Zanzibar katika masuala ya afya, hasa pale inapotoa wataalamu wake kufanya kazi pamoja na wataalamu wa kizalendo kwenye sekta tofauti za maendeleo.
This helps also to instill some knowledge.
Alifahamisha kwamba kutokana na mikakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuandaa sera ya kuwa na huduma za afya kila umbali wa kilomita 5, Zanzibar bado inahitaji kuungwa mkono katika sekta ya afya kutoka nchini Misri. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alihakikishia timu hiyo ya madaktari bingwa kutoka Chuo Kikuu cha Alexandria nchini Misri kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haina pingamizi ya upatikanaji wa eneo la ardhi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hiyo pale kazi hiyo itakapowadia. Mapema balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Misri, Meja Jenerali Isa Suleiman Nasoro amesema timu hiyo ya madaktari bingwa kutoka nchini Misri imefanya operation 36 za watoto katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja.
Now they are coming with the idea.
Balozi Isa amesema operesheni hizo zilifanyika ikiwa ni mwendelezo wa ratiba za madaktari bingwa kutoka Chuo Kikuu cha Alexandria wanazozifanya nchini Tanzania, ambapo siku mbili zijazo wanatarajiwa kutoa huduma kama hizo katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili mjini Dar es Salaam.
Professor Wahid.
Nikiripoti mimi Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.